Karibu katika msimu wa 16 wa Shamba Shape Up.
Karibu katika msimu wa 16 wa Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Chicken banana, chicken banana, chicken banana, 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 chicken banana, chicken banana, chicken banana, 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 chicken banana, chicken banana, chicken banana.
Karibu.
Kwenye Shamba Shape Up.
Wiki hii tuko Nkubu katika kaunti ya Meru.
Kwa majina naitwa Kenneth Kinoti Nkonge, but ile jina najulikana nayo sana ni Kibaruga ama Ntobaruga. That was my grandfather's name. Watu wengi husema nimefollow footsteps zake. Nilifanya degree ya nursing, nikamaliza back in 2020, nikaenda internship yangu Nyeri, nikamaliza 2021. From hiyo 2021 nikaingia kwa biashara ya kuku. So within 2-3 months I used to make a lot of money kama profit. Na that the time nilisema acha nisiendelee na hii nursing, acha ni focus na hii farm, na hii biashara. Juu sasa pia biashara sometimes inatakanga your presence.
Ken, ukulima wa hapa uko namna gani?
Yes. Naweza sema uko sawa, although sometimes kuna changamoto mingi, especially ukikuja side ya kuku, unapata kuna maugonjwa zenye ziko. For example, ile ugonjwa imekuwa ikini affect sana hapa ni infectious bronchitis.
Uliwapoteza kuku wote?
Yeah, nilipotezanga around 3000 back in 20.
Ai, 3,000.
3,000.
Yes, kuku moja moja
Sioni kuku wengi sana.
Oh, ni kuku wengi. Wai, pole.
3,000. Sometimes pia ile production unapata iko chini.
Ya, bila shaka changamoto ni nyingi na ndio maana tuko hapa. Uko na nini kingine katika shamba lako?
Pia tuko na nguruwe. Nguruwe tulianza kulisha 2023.
Na sasa nguruwe una ngapi hivi?
Nguruwe sahii tuko na 7 hizi kubwa na tuko na watoto 6.
Tumekuja na kina nani, Naomi?
Tumekuja na wataalamu wengi. Yeah? Kwa hivyo usiwe na shaka tutakusort.
Kama Naomi vile amesema tutakusort.
Asante, nitashukuru sana.
Uko tayari tuanze kazi?
Yes.
Kabisa.
Tukusort.
7 kabisa.
Haya.
Haya basi. Tumezoea kujenga na mawe, matofali, mabati na wakati mwingine mbao. Lakini je, nikikuelezea kwamba kuna mbinu ingine ambayo inamea kama mbao lakini sio mbao, ungetaka kujijuza mengi? Fuatana nami. Hapa shambani tuko naye Mtamu Kililo, mtaalamu mbunifu na mtengenezaji wa Mycotiles, njia mpya ya kisasa ya kujenga na kuhami nyumba dhidi ya joto au baridi. Sasa Bwana Ken hapa naona unaanza kutengeneza mjengo mpya.
Yeah.
Hebu tuelezee kwa kifupi tu, zamani kabla uanze mjengo huu ama mradi huu ulikuwa unakaa wapi?
And nilikuwa naishi na wazazi wangu kwa nyumba ya mbao na mabati juu.
Ehe. Aha.
So ilikuwanga na baridi na we. Then sasa nikaamua kujenga nyumbani sasa.
Hongera sana, ni kazi nzuri sana.
Asante.
Nimekagua hapo, nimeona nyumba ya zamani Ken alikuwa anaishi imejengwa na mbao na mabati, na hiyo mpya anajenga yenye ni ya mawe na mabati. Nyumba za mbao na mabati zinakuwaga baridi sana msimu wa baridi. Mwezi wa 6, mwezi wa 7 kunakuwa baridi sana. Manake hiyo ukuta ni mwembamba sana. Sasa baridi inaingia kutoka nje inaingia ndani. Na wakati wa joto pia joto inaingia ndani. Lakini kwa mawe bado kwa mabati juu itaingiza bado baridi na itaingiza joto kwa nyumba. So sisi kama Mycotile tunatengeneza product hapa Imejengwa na mabaki ya ukulima, ikiwa kama bagasse ambayo ni kutoka kwa mkulima wa miwa ama kutoka kwa mahindi, corn cobs, ama rice husk, hata sawdust. So tunatumia hizo, tunazi bond pamoja ama tunazishikanisha pamoja na mushroom, uyoga, mushroom roots ama fibers za uyoga. So hii panel in particular imetengenezwa na mabaki ya miwa. So kwa mtambo wa kutengeneza miwa huwa zinabaki na mabaki mingi sana ya miwa, iko kama fibers, na kwao ni shida kwao, hawajui wataifanyia nini. So hii ndio tunachukua sisi, tunaiprocess kidogo, alafu tuna introduce ama tunaleta sasa hizo mushroom ama uyoga. Hasa mushroom ndio ina bond together hiyo sugarcane bagasse into this panel. So hiyo tunaitumia kama bonding agent. So ukiiweka hapa inaenda ikiunganisha pamoja. Iunganisha pamoja inatengeneza panel, iko very light. Hii tunaza insulate kwa mfano, nyumba hiyo tumeona ya mbao, tunaza insulate ukuta, tuiongeze unene wake, tuongeze thickness yake. So wakati wa baridi kama hiyo June na July, nyumba ndani iko warm kidogo. Wakati wa jua iko baridi kidogo, so ndani kunakuwa temperatures ziko moderated. So hii tunaweza itumia kwa nyumba ya mama kwa mfano, tunaweza itumia both kwa wall na kwa roof. Kwa nyumba mpya ya Ken ambayo anajenga tunaweza itumia kwa roof, manake mabati yakipigwa na jua yana transfer hiyo heat ndani ya nyumba. So tukiweka insulation ina contain hiyo heat haipiti kuingia kwa nyumba. Na pia hiyo uyoga tumetumia ama hiyo mushroom tumetumia iko na fire resistant properties. So kumaanisha inazuia moto kutoka kwa room moja kwenda kwa room nyingine. Inatengeneza hiyo barrier ya kuzuia moto usipite, kinga ya moto.
Kinga ya moto. Aha, na kwa hivyo umesema hii bidhaa imetengenezwa na mabaki kutoka kwa shamba.
Mabaki ya shamba. Ukifanya ukulima tunachukua mabaki tunatengeneza nayo building material. Nyumba ikizeeka, ukiamua kuangusha nyumba, hiyo mabaki inarudi kwa mbolea tena unapanda. Tunachukua tena hiyo mabaki tunatengeneza material. So ni a circular economy.
So na tuseme kama hii ina cost pesa ngapi?
The biggest ama ile panel nono kabisa tunauza at 1,000, which ni kama 2/3 ya price ya any insulation in the market. Chenye najaribu kusema ni rahisi kuliko any insulation utapata kwa market, this product, yeah.
Hita ya chumba cha kawaida cha kupasha joto itakugharimu takribani shilingi 40 kwa saa moja. Jioni moja itakuwa takribani shilingi 120 na kwa mwezi takriban shilingi 3,600. Kwa miezi 6 ya baridi hiyo itakuwa shilingi 21,600. Panel moja inakugharimu takriban shilingi 800 ikiwa ni ya bei nafuu zaidi sokoni. Chumba kidogo kitahitaji takriban panel 30 ambayo ni shilingi 24,000. Ukijumuisha gharama ya kazi na plywood itakuwa takriban shilingi 30,000 hadi 40,000 kwa ulinzi wa joto wa kudumu kwa muda mrefu. Na wakulima wakizitaka watazitoa wapi?
Wakipiga simu Mycotile, tuko available online, tutaleta panels.
Kuhami chumba kimoja itachukua siku moja tu, haraka na kwa ufanisi. Kwa ujuzi huo, Ken sasa anaweza kuhami nyumba yake na ya wazazi wake dhidi ya baridi au joto, na familia yake itahakikishiwa joto na starehe ya kudumu bila gharama za ziada.
Kuku wa broiler hukua haraka sana, kwa hivyo inamaanisha lazima uzipeleke kwenye soko haraka ndio upate faida. Pia inamaanisha lazima pia uzipatie chakula nzuri ndio wakuwe na uzito mzuri.
Kutoka Unga Farm Care, wataalamu wa kila kitu kinachohusu chakula cha mifugo, tuko naye Joseph Jenga. Ni mtaalamu wa afya ya wanyama na yuko hapa kutujuza kuhusu namna bora ya kulisha na kufuga kuku wa nyama.
Ken, wacha nikuulize, una kuku wangapi?
Hii lot ya 28 days 500, tuko na hiyo lot ingine ya 14 days 400 of them, na sasa kuna hizi tunaleta hapa kesho around 400.
So Jenga, wacha nikuulize, umezunguka ukaangalia kila mahali, sasa umeona namna gani?
Nimeangalia kwenye kifaranga inaletwa kesho, kwingine hakujasementiwa juu ya urahisi wa kuosha na kufanya what we call disinfection. I highly advise akoroge. Tena niliona kuna kuku huko chini. Drinkers na feeders hazipelekani na ile ratio. Automatic tulisema ni 80 to 100 per one, na tumeona ni mbili na Kuku ni 450. Kuna nyumba ya pili, hizo kuku uzito wake hautoshani. Unakuta moja iko na 1.7, ingine iko na 1.0. Na tena huku chini hatuja rake hiyo sawdust, so imeshikana and maybe ndio unapata kuku wanang'orota cause ammonia pia iko juu. Na hiyo kung'orota bado huwa kuna athiri growth rate ya kuku.
Sasa kuku zitakuja kesho, yeah? From day one utaweza kumpatia advice gani?
Huwa tuna advise mkulima kuprepare brooder juu ya joto at least 6 hours before kuku waingie, then we make sure wako na kuna maji na kuna chakula. Tunasema 70% ya sakafu ikue iko na pahali kuku anaweza kulia, ndio wasikue na hiyo yenye tumenotice kukuwa na uzito hautoshani. Then tuna advise utumie chakula ya Fugo brand. Tuko na aina mbili yenye iko na 2 phase na 3 phase. Hiyo ya 2 phase starter tunapea kwa siku 21, then tunaenda kwa finisher pellet mpaka kuslaughter kuanzia siku ya 21. Lakini kwa 3 phase diet yenye tunasema Fugo Fast Grow Advanced starter crumbs unapea siku 11, then unabadilisha unaenda Fugo Advanced Fast Grow Grower Pellet mpaka day 24, then una change sasa to Fugo Fast Grow Advanced Finisher Pellet siku ya 25 hadi kuchinja. Sana sana na 3 phase tunachinja na siku 35 kurudi chini, but with 2 phase inateka 42 days. Unapotaka kubadilisha kutoka chakula ya starter kwenda ya finisher, tuna advise uchanganye, uchukue a third ya ile chakula mpya uweke kwa 2/3 ya ile chakula unataka kubadilisha into 8 siku ya kwanza, then siku ya pili unaweka nusu nusu ya ile chakula ulikuwa unapea na chakula yenye unabadilisha, then siku ya tatu ile chakula mpya yenye una introduce unachukua 2/3 una mix na hizi zenye unataka kuacha a third.
So tofauti ya two phase na three phase iko na faida gani kwa mkulima?
Kwanza kwa mkulima wa broilers tunasema zile siku za kuleta kuku na mpaka kuchinja zikuwe ni fupi, so haitakaa sana kwa boma. So huwa tuna advise utumie hiyo yenye itakutake 35 days, juu itakupea pesa haraka haraka. Then kwa sababu ni in form of pellet na crumbs, weight inakuanga uniform as compared to mash. So tuna encourage utumie 3 phase ndio uchinje na siku kidogo, na tena utaweza kukua unafanya flocks mingi in a calendar year.
Sasa kuwa mkulima wetu anajua nini cha kulisha na jinsi gani ya kulisha kuku wake, ni wakati wa kujiandaa kwa kundi linalofuata. Tunaanza kukarabati sakafu kama ilivyopendekezwa na mtaalam. Wakati wanamaliza kuchimbua sakafu ya zamani, vifaa kwa ajili ya ukarabati vishafika.
Kinachofuata baada ya mapumziko, kugeuza mabaki ya shamba kuwa protini kwa ajili ya kuku wako na njia bora ya kuwalisha kuku wako wa kienyeji.
Karibu tena kwenye Shamba Shape Up. Katika kipande hiki tunaangazia jinsi ya kulisha kuku wa kienyeji ili kupata matokeo bora kutoka kwao. Kisha jinsi ya kukuza virutubisho vya proteini kwa kutumia taka kutoka shambani. Lakini kwanza maboresho ya banda la kuku yanaendelea vizuri.
Kamau na timu yake wameweka sakafu ya saruji na wanafanya kazi kwa bidii kuhakikisha bruda iko tayari kwa ajili ya vifaranga wapya. Kutoka kuku wa nyama hadi kuku wa kienyeji. Je, ni njia gani bora ya kuwalisha? Hebu tujijuze. Kutoka Unga Farm Care Limited, sasa tuko naye Faris Keremi ambaye atatufundisha mengi kuhusu namna bora ya kuwalisha kuku wako wa kienyeji.
Nia yangu kubwa ya kufuga hawa kuku inakuanga mayai. Tunaokota ile mayai, tunaweka kwa incubator, Then after wiki kama 3 hivi tunatoa vifaranga, tunauza vifaranga.
Na sasa kumekuwa na changamoto
Kumekuwa na changamoto kwa sasa kwa hii nyumba, saa hii zimetaga tu crate moja ama na nusu. That is the production.
1.5. Kwa hivyo lengo lako ni kupata kama tray ngapi?
Target ni mayai 100. That is tray 3 to 3.5. Changamoto ingine yenye iko ni ukikuja pale kwa chakula, wakati chakula inatengenezwa huko kwa company, raw materials zenye wanatumia kutengeneza chakula haiko. Tuseme kama ni maize germ wanatumia sahi, unapata haiko kwa market hiyo time. Unaona watahave kutafuta the alternative. So unaona sasa tukikuja tupee kuku ile chakula, production inaenda chini. Other times unapata growth rate inaenda chini ama ina delay kidogo.
Kwa hivyo ungetaka lishe bora ambayo itaanza na wewe kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Mwanzo mpaka mwisho. Yeah.
Haya basi, una bahati mwanake, tuko na mtaalam Bwana Keremi hapa. Bwana Keremi, si unaona kuku maridadi kabisa.
Number one, kuku wako na afya mazuri. Na ukiangalia nyumba yenyewe ndio tunaangalia kwanza. Number one, kuna kitu tunaita biosecurity. Ukiingia pale umekuja umetoka farm nyingine labda umebeba ugonjwa, ukija uingia hapa unaacha ugonjwa kwa hizi kuku. So pale utaweka foot bath, mtu akija anakanyanga kwa hiyo uchafu yote anaacha pale. Hiyo ni kitu ya kwanza. Hii sakafu yako Bwana Ken, ukigonga hivi unaona ukiturn. Hii ingine inakaa bado haijakuwa dry. Inafaa iwe dry. Ndio hapa hakuna maji inamwagika mwagika hapa. So hii ni kitu ambayo unafaa after every 3 weeks una turn. Unakuja tu unagonganisha hivi alafu unaongeza sawdust nyingine. Namba 3 nimeona kuku zinataga lakini mayai ingine size ni kidogo na zingine size ni kubwa. It means ile chakula unapea hapa haina ile nutrients zote zile zinafanya hiyo kuku iweze kutaga mayai ya size ya mzuri ya kutoa kifaranga mzuri.
Wacha kwanza utuambie Bwana Ken, unawalisha kuku wako wa kienyeji walioboreshwa nini?
Kama saa hii tunawapea chakula ya growers, ya layers, lakini hatuna specific company yenye tunaweza sema tunapea saa hii.
So lishe bora ile mzuri kwa hao kuku ni lishe kutoka kampuni ya unga yenye mnaitanga chakula mnaita Fugo. Juu target yako unataka mayai kubwa, unataka mayai mengi na mayai iko na nguvu. Na kuku mwenyewe abaki akiwa smart. Hana magonjwa, ni kuku ako na nguvu, ni kuku hapo hata baada ya kutaga muda fulani unaweza mpeleka kwa soko. Hiki ni chakula specially formulated kwa kuku wa kienyeji. Juu tuliona kuku ana mahitaji yake. Kuku wa broiler ako na mahitaji yake. Kuku wa layers wa mayai ya grade ako na mahitaji yake tofauti. Kuku hawa ni habit handy, wanakaa kwa shamba muda mrefu. They are bit resistant. Lazima tuwatafutie chakula yake specifically kuhitaji mahitaji ya. Ndio tukaanzia na chakula ya kifaranga wa kienyeji. Tunaita Fugo kienyeji chick mash. Kifaranga ikuja from day one, tuna feed mwezi mzima, tuna change, tunaenda kwa grower. Pia kuna grower mash ya kienyeji inaitwa Fugo kienyeji growers mash.
Unapohama kutoka Fugo Kienyeji Chick Mash hadi Fugo Kienyeji Growers Mash, badilisha taratibu. Siku ya kwanza anza na theluthi moja ya Growers Mash na theluthi mbili za Chick Mash. Siku ya pili changanya nusu kwa nusu, na siku ya tatu wape theluthi mbili za Growers Mash na theluthi moja ya Chick Mash. Hatimaye siku ya nne hamia kabisa kwenye Fugo Kienyeji Growers Mash.
Una feed kutoka mwezi wa pili mpaka saa ile yule kuku atafika level ya kutaga. Ukiona ametaga maybe kama 7.5 to 8%, 10%, unaanzia kuintroduce nini? Fugo kienyeji layers mash.
Kwa hivyo lazima abadilishe lishe kiutaratibu.
Kiutaratibu. Unajua saa ile ina peck, kuna hiyo kuna kitu inafuata hiyo utamu yake. So kama imezoea utamu, then umekuja na ingine iko a bit different. So inapea kuku akuwe na stress. Na akiwa na stress hiyo siku anaweza kataa kula hiyo chakula. The more anakataa, the more energy yake umeanzia kuirudisha nyuma. So tunataka tumbadilishe pole pole. Leo aonje hivi, asikie utamu fulani, kesho asikie iko 50-50, hiyo siku ingine u turn the other way. And then you start now focusing on uweke chakula moja yote.
Na maji safi.
Na maji safi. Maji ni muhimu. Juu bila maji hii chakula hata haiwezi kula. Juu maji ndio inafanya digestion ikuwe nzuri.
Walishe kuku wako wa kienyeji Fugo Layers Mash kwa kiwango cha gramu 140 kwa siku kwa kila kuku. Lisha asilimia 40 asubuhi na asilimia 60 mchana.
Na hiyo nitakupea surety ya mayai kubwa, mayai mingi, mayai ukipeleka pale kwa Brooder, una minimize hiyo kupata mayai ambayo iko na kasoro. Then yule kifaranga anahachiwa pale atakuwa ni kifaranga ako na nguvu. Ako na zile grammage nataka, akikuja tu anaanzia within no time anaanzia kupeck na anaendelea.
Kwa hivyo mkulima atapata mayai mengi, na vifaranga watakuwa wengi.
Mayai mengi, mayai iko na nguvu, vifaranga watakuwa wazuri. Na hata kuku wenyewe the mother bado ataremain akiwa comfortable.
Si habari za kupendeza hizo, Bwana Ken?
Kabisa.
Haya basi.
Kumbuka, kuna lishe maalum kwa ajili ya kuku wa kienyeji kwa ajili ya kila hatua ya ukuaji. Zingatia usafi kama ambavyo ungefanya na kuku wengine wa biashara. Tukifuata ushauri wa mtaalam, tunachimbua na kuondoa pipa la taka na kuongeza safu nzito ya maranda ya mbao na tunasawazisha. Aha, kuku wamefurahishwa sana na sakafu yao mpya. Pia tumetengeneza sehemu ya kuosha miguu. Tukirudi kwenye bruda, Kamau sasa anafunga mapazia mapya ili kuzuia hali ya hewa kali. Je, Naomi anafanya nini kwenye banda la nguruwe?
Wakulima wengi ambao wako na shamba ndogo ndogo wana takataka kwenye shamba lao, lakini hawajui watafanya nini na hiyo takataka. Lakini nikakueleza nikuambie, hiyo takataka inaweza badilishwa iwe chakula ya kuku.
Taka za shambani na sokoni zinaweza kutumiwa kwa manufaa mazuri. Tunampeleka Ken kwenye kituo ambacho atajifunza kuhusu utengenezaji wa chakula chenye protini nyingi kwa ajili ya kuku wake. Tunajiunga na mfugaji mwingine wa kuku, Beatrice Kanyaura, ambaye ameanza kutumia kiwavi cha nzi askari mweusi kwa ajili ya kuku wake. Anafuga kuku wa nyama na kuku wa kienyeji walioboreshwa. Mtaalamu wetu ni Caroline Kainyu, mtaalamu wa uzalishaji wa nzi askari mweusi katika kituo hiki kinachofadhiliwa na We Effect.
Karibuni sana Naomi. Kazi yetu tuna manage organic waste through innovation ya Black Soldier Fly.
Caro, hebu tueleze hii black soldier fly ni nini?
Black Soldier Fly ni mdudu ambaye anaweza kukula mabaki ya matunda na vegetables na kuweza kutupea vyakula vya wanyama kama vile ng'ombe, kuku, nguruwe, samaki. Kumekuwa na tatizo la uchafu kule masokoni. Unaenda sokoni unapata wamama wanauza vitu lakini kuna uchafu, manake kuna matunda ambayo yanaoza, kuna mboga ambazo zinaoza. So tukaonelea badala ya kukuwa na soko ambazo ni chafu, tukashirikiana na wasaidizi wetu ambao ni We Effect na Postcode Lottery na pia hii kampuni yetu ya Meru Central Coffee, ndio tuweze kusafisha yale masoko. Tunaleta huo uchafu, huyu mdudu ana consume, alafu sasa tunaweza kupata wale larvae ambao tunatumia kutengeneza vyakula vya animal feeds.
Beatrice, je, wewe imekusaidia kivipi?
The Black Soldier Larvae imenisaidia sana juu nikifeed kwa kuku zangu nikiwa nimechanganya na unga, inasaidia zinakuwa haraka na nakata gharama ya kununua chakula ya hizo kuku direct kutoka kwa duka.
Pia unapata profits zimeenda juu.
Na faida imeenda juu.
Nitafurahia sana kuwaonyesha jinsi ya kulea hawa wadudu ili wasaidie katika ukulima wao. Haya, karibuni. Huku ndo ambapo tunakuwa na process ya kwanza ya hao wadudu wa Black Soldier Fly. Hapa tunakuwa na wadudu ambao wamekomaa wa Black Soldier Fly, na mahala hapa ndio ambapo wadudu hao wanaweza kujamiana na kuzaa mayai. Wanazaa mayai kwa hizi mbao, niziite mbao, lakini kwa kizungu zinaitwa eggs. Hawa wadudu wakiwa kwa hii stage hawakuli chakula, wanaweza tu kuconsume maji, na ni maji ambayo unawaekea kwa pamba kama unavyoona, ndo hao wadudu waweze kuvuta yale maji. So wanajamiana, wanatuzalia mayai, alafu sasa sisi tunaokota hizi mbao. So zinakuja hapa, unakuja hapa, hii process tunaita kwa Kiingereza incubation. Unaziekea chakula kidogo. Sasa kama hapa nimeweka chakula ya ng'ombe, ile chakula ya ng'ombe ya bran, unachanganya na maji ndo waweze kukula, manake ni wadudu wadogo. Na hapa inachukua siku kama 3-4, mayai yenyewe inakuwa imeaguliwa. Alafu sasa ndio unaziintroduce kwa waste now, ile waste ambayo tumetoa sokoni. Unaweza pia changanya na waste ya nguruwe, waste ya kuku. Wadudu wenyewe wanakula hiyo waste mpaka wanakomaa. Wanakomaa kwa siku 14, 21 kulingana na jinsi ambavyo utawalisha. Katika hii stage ndio stage ambayo hao wadudu wanalishwa kuku. Wako na asilimia ya protini 40 mpaka 60, ambayo ni asilimia iliyo juu sana. Wadudu hao wakishakula na wakomae vizuri, wanaanza sasa kugeuka kukua pupae. Unachukua pupae wako, unawapeleka kwa larvae cage ambayo niliwaonyesha. Wana pupate sasa, wanakuwa wadudu wazima wale ambao nilikuonyesha. Alafu hao adults sasa ndio wanataga mayai tena. Process inaendelea hivyo. Ikifika ni wakati ambao unataka kulisha wadudu wako kwa mifugo, unawacha wanakuwa wamekula hii waste wakakomaa vizuri. Mbolea yako inakauka. Hii mbolea wanayotoa tunaita frass. Kwa hivyo unawacha wanakauka, alafu sasa unawasieve. Ndio una make sure umepata ile mbolea yako kando na wadudu pia wako kando. Sasa unawachukua, unaweza kulisha kwa mifugo yako sasa, ama unawakausha, unalisha kwa mifugo yako.
Nimeona tofauti kubwa sana kwa zile kuku nimelea na Black Soldier Fly larvae compared to hii chakula ingine ya kununua kwa duka. Kwa zile nimelea na Black Soldier Fly larvae zinakuwa haraka, na hata kwa ukichinja kuku hiyo taste yake inakuwa different kutoka na hii ingine, inakuanga mzuri. And then kwa mayai, mayai yake iko na hiyo yellow yolk na ni kubwa.
Nimelearn a lot venye naeza lisha hizo BSF, na in few months time nitaanza hiyo project.
Tumerudi shambani kwa wakati mwafaka ili kupulizia dawa bruda, kupanga vyombo vya chakula na maji, kuweka chakula kipya na mwishoni kuingiza vifaranga vipya. Wanaonekana kustarehe. Kazi nzuri Kamau na timu nzima.
Sasa tupande miti. Tunapanda mwembe ili kupata matunda kwa ajili ya familia na mti aina ya kentia kwa ajili ya kuongeza mandhari mazuri kwenye boma lao. Naomi, bila shaka imekuwa safari ya kufana sana.
Nimefurahia kabisa, nimefurahi kabisa
Umejifundisha kipi kipya?
kuhusu worms, minyoo, minyoo.
Aha, minyoo. Aha.
Tumejifunza mambo mengi kutoka kwenu, na nafikiri tutaendelea kutumia huo ujuzi tumepata kutoka kwenu ili tuongeze mambo ya kuku na nguruwe, na nafikiri mkirudi mtakuta mafanikio zaidi.
Naam. Na we mama?
Nimefurahi, sijui ni kama nini, kwa sababu sijawahi kuona kamera hizi hapa karibu na kwetu. Lakini nimestuka na nimeshangaa, nikaona ni Mungu amefanya mapenzi yake.
Umestuka kabisa.
Sasa nashukuru Mungu na nasema asanti, vile mnamfundisha ndivyo nitafanya.
Ehe.
Na nimemshukuru sana nyinyi nyote, na karibu tena na tena.
Asante sana. Haya, na nyinyi mmefurahi kwa kutembea kwetu? Mngetaka turudi tena? Haya basi, lakini kwa sasa lazima tuende tukutane na wakulima wengine ili mashamba yao ikuwe shaped up. Kwa hivyo kutoka hapa Naomi, tunataka kusema tuonane tena katika
Shamba Shape Up.